Iliyokufa mara mbili.
Haleluya. Amen. Tena ile mti inakufa deux fois. Pale kufa mara moja deux fois. Inakufa yulu. Muvile inakufa yulu. Hakuna tunda, hakuna majani. Et puis inaenda kufa kule chini. Juu kule chini mti inafanya kama inakufa yulu, inaacha hata chini mara mbili. Ndio sema leo na kesho tena utaweza kutoka hata mayani. Na inakufa na chini. Muvile inakufa na chini, yule kashi tena. Haina na maana, inalomba kitu yako tu. Haya, twende.
Kung'olewa kabisa.
Haleluya. Amen. Ile mti itakuwa ni mti ya kutosha tu kutupinya kumtupa mbali. Juu haina na maana tena, haina na mafua. Ah, twende.
Ni mawimbi ya bahari yasiyozuizwa,
Iko saa hivi ma pepo vinababa mai. Donc mimi nafaka kama pepo nakuya vinavimba. Na pepo kishimame vyote. Mai tena narudiana kwa vile nikala.
Yakitoa aya yao wenyewe kama povu.
Donc ikazi yake bila kwa tu inavimba vimba sampo. Ile mpofu itakuwa kama mkongo moya inaisha. Panakuwa tena kimya. Donc hii wakati ni wakati yako ya useke, watafanya tu ile ma alerte moja kidogo. Hawana wakati ya mingi. Wataisha. Hiyo yenyewe haitaisha.
Makaoni.
Nyota zinapokupotea.
Iko saa nyota inapotea tu hivi.
Na weusi wa giza.
Ile nyota inapotea mugiza.
Umewekwa akiba kwao hata milele.
Inakuwa ni akiba. Haleluya.
Amen.
Nyota inapotea mugiza. Na inakuya ni akiba kwao. Kuza leo utembee mugiza tu, mugiza tu, mugiza. Utatembea na esprit ya bien. Mugiza tu, utatembea na roho fashi moja. Sasa utatubebea Zaburi 119.
Nasoma kitabu cha Zaburi 119 1 à 2.
Ouais.
Kichwa kinasema utukufu wa neno la Bwana.
Tuna kule.
Heri wao waliokamilika.
Wale washa wakamilifu muka na tumezo. Haleluya. Amen. Heri kwao. Haleluya. Amen. Tutachukua kitabu cha Zaburi
Shusha, shusha vitu.
132 4.
Sana. Nasema kuelekea Sayuni.
Tuna kule.
Sitaacha macho yangu kupata.
Ni wajoka wale. Wakati walijikuta wanatukimbia, si hao. Wanaogeuka wanakuwa ni wanyoka. Na wakati wanakuwa wanyoka, utanibebea Matthieu 2:13.
Ya Misri.
Haleluya. Amen. Twende.
Na wakati walipokwisha.
Haleluya. Amen. Na wakati hao watu walipotoka wanenda, mkwenda kwao, malaika wa Bwana akakuya mbio juu ya kwenda kwao. Anamtokelea Yusufu katika ndoto. Anaanza kumwambia nini?
Akisema, ondoka, uchukue mtoto na mama yake.
Anaanza kusema, ondoka, Haleluya. Kutoka kwa ule mtu, kutoka kwa wale batu, malaika wa Bwana anakuya, parce que anajua sasa wale watu wanaenda ni mbaya. Anakuya amupatie Yusufu position.
Hata nitakapokuambia.
Haleluya. Amen. Na ni wakati wa kupatia shauri kila sana kila wakati. Hao watu washakuwa ni wajoka, washakuwa ni wa Herode. Wanafanya kazi ya kutafuta mtoto. Na wakati wanafanya kazi ya kutafuta mtoto, malaika wa Bwana asituache kama. Yeye anatuorienter, yeye anatupatia position juu ya kumchunga ule mtoto. Haleluya. Amen. Ushilanda usema ke position bakupatia yake. Position bako naileta. Mukila sana kila wakati, mu majuri ya kumchukua mtoto.